Tulifanya matukio fulani mengi tangu akaa Kijitonyama na mume wake Boshen. Yaani kwa mstari unaenda na poa, pika machakula tunakula, tunafanya vitu vingi, umeona. Kuna siku nishakuzumiaga milioni 5, yeye ndo akasema mkali huyu unapata hiyo hela, akanipa polisi nikafanya hivyo. Kwa ni mtu fulani Haitham alikuwa yuko poa sana. Yaani kwa mtu yote ambaye ashakuwa karibu na Haitham, she was very charming kwa kila mtu. Yaani ni sister ambaye ni dada. Unajua kuna demu unaweza kaa naye usema demu ngo amenipigia afu niachana naye. Lakini Haitham ni demu ambaye uko naye karibu, kwanza hata wazo la kumtongoza ufikiri, japokuwa alikuwa ni mzuri sana. Unaona, kwa sababu ni mtu ambaye ukikaa naye anakushauri kwenye maisha, mpambanaji kama unavyoona, kwa msanii ambaye anaamini kwenye ndoto yake, alikuwa anapambania sana ndoto yake, kafanya ngoma nyingi, kashirikiana na wasanii wengi. Ndio maana hata ukiona hakuwa star sana, lakini kifo chake kimewagusa watu wengi au kimetugusa watu wengi kutokana na vile tulivyokuwa tunaishi naye. Ni msichana fulani ambaye ukiwa naye karibu ndio unaona she is very clever. Yaani mfano hana mambo mengi, just imagine mpaka alikuwa anatumia simu moja na mume wake Mr. Boshen. So ni sister fulani alikuwa smart sana. Ndio maana msiba umetugusa, alafu si japokuwa kifo cha hakina ghafla, kwa sababu tunaamini Waislamu kifo kipo, yani kifo kipogo, japokuwa kikija hasa kwa rika zetu hizi da, mbona bado hajafika hata miaka 40, unaona vile tunaona kama haraka sana, although kwenye dini ya kifo hakina haraka.
Sure.
Unaona, kwa hiyo inasikitisha, inaumiza. Yeah.
Nimeona pia umeshare screenshot ile ambayo ilikuwa screenshot na marehemu Haitham.
Okay, kwanza mimi niseme tu mimi na marehemu Haitham ni kama vile ambavyo tulivyo wasanii tulikutana kwenye kazi, kwa sababu mimi ni mchekeshaji. Kwa hiyo kwa nyakati tofauti alihitaji support yangu kusukuma mziki wake. Na kama alivyokuwa amesema hapa mkali wenu kwamba unaweza ukamjaji mtu ni kwa vile hujakutana naye, lakini ukishakutana naye na ukapata nafasi ya kushare naye mawili matatu ndio unaujua uzuri wa mtu. Kwa hiyo ndani ya kipindi kifupi ambacho mimi nilikaa naye na nilifanya naye kazi, sababu ni kazi ndio iliyotukutanisha, nilikuja kumuona ni mtu fulani hivi, yani ni very special, ana moyo sana. Yani hichi ni kitu ambacho nakiongea ni cha ukweli kabisa, na ndio maana imenigusa, nimeacha kabisa shughuli zangu, nikaona hapana, acha tu nije nimtie moyo brother wangu Boshi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sitakuwa na maneno mengi, ila tu Mungu tu ailaze marehemu Haitham peponi, amina. Alikuwa ni mtu ambaye ni mtu very smart sana.
Ile screenshot ile ilikuwa ni wapi ile? Nilikuwa nataka kuona kwa sababu hajafahamu, ameona ile screenshot ile.
Okay, yale alikuwa ni mazungumzo yetu kwenye WhatsApp kuhusiana na kazi. Kwa hiyo ni vile tu ambavyo nimekumbuka na ni katika kuomboleza pia. Unajua inaumaga sana kama mtu hujapata nafasi ya kushare naye, ndio unakuja kuona kumbe msiba usikie tu kwa mwenzie.
Sure. Tumalize na hili. Kitu gani mnakumbuka kikubwa ambacho kama Haitham angepata nafasi ya kumpaka leo ungemfanyia tofauti na hivi ambavyo sasa hivi hatuko naye?
Kwa upande wangu mimi Haitham, spirit ambayo nilimuona nao alikuwa ni hard worker. Yaani ni mwanamke ambaye ana focus, alikuwa na ndoto, ana maono makubwa sana. Na ndio maana hata ukirejelea kwenye harakati zake au movement zake ni tafsiri ya mwanamke jasiri. Na unapokuwa unatafuta maana ya mwanamke jasiri, usije ukaacha kummention marehemu. Kwa hiyo mimi kuanzia pale ninapoanza kufanya naye kazi, ilikuwa ni makubaliano yangu mimi na yeye kwamba kwa kila kazi nitamsupport. Ila kwa bahati mbaya nilisahau kwamba Mungu naye amepanga la kwake. Ndio maana hatuna namna, tayari ameshatangulia. Kwa hiyo ninao mwendelezo wa sio tu kumsupport yeye, bali sasa kumsupport mtoto kama ikatokea akaja akaimba baba yake, kwa sababu tunawasiliana naye Mcheboshi kwa msaada wowote, kwa sababu nimeshajiattach kwenye hii familia. Kwa hiyo niseme tu hivyo.
Maliza.
Mkaliwenu, samahani. Mimi swali langu kwako. Tuliona kuna baadhi ya malalamiko kwa wasanii, Mwijaku aliweza kuposti kuhusiana na wasanii hawana umoja.
Okay.
Inaonekana ikitokea matatizo wasanii ndo wanakutana. Yaani hamnaga umoja ambao upo, mtu atakipata matatizo inakuwa ni rahisi. Inawezekana, sawa, inawezekana Mungu alipanga hili kwa Haitham kuweza kuondoka, lakini inawezekana ingekuwa kuna wepesi pale endapo kulikuwa kuna umoja, watu mnachukua kitu mnapeleka kitu. Alafu Alafu katika namna ambayo inaonekana kwamba mtu akipata matatizo mnaanza ile jamani, tumchangie huyu, tumchangie huyu, tumchangie huyu, tumchangie huyu. Je, ile mmeichukuliaje nyie kama wasanii?
Ngoja niweke wazi, kuna kitu ambacho yani hata katika Qur'an tunasema kul nafsi, yani kila nafsi, yani maana kila nafsi yani ni nafsi ya mmoja mmoja, sio nafsi zote.
Itaonja mauti.
Kwa hiyo kuna tofauti kati ya maisha ya raha na maisha ya matatizo, changamoto. Brother, sikufichi, changamoto isikie au matatizo isikie au kifo kisikie. Mfano mzuri hapa, kabla sijajibu swali lako, niliweke wazi, kuna kitu ambacho nimekiona kwa baadhi ya watu brother, sijui kwa sababu labda hawajui dini au nini. Mfano mzuri kama watu baada ya kumposti sana Haitham King, kuna mtu kama Muna Love na kuna dada mmoja sijui yule mtangazaji wa Clouds, sijui Mama J, sijui nani, amesema wakati yuko hai amumsupport amumposti, lakini baada ya kufariki ndio mnamposti. Brother, hawezi kufahamisha kifo na kitu chochote katika ulimwengu. Hakuna hofu kubwa ambao kila mwanadamu, kila kiumbe hai anakihofia kama kifo. Kifo ndo hofu ya mwisho kuliko kitu chochote. Mimi nasema right, kama sisi binadamu tungopo, mimi nikikuchoma kisu ndugu yangu Mpenja au mimi tunafanya vitu, tunapigana kila siku, tunapita watu wanapigana kwa sababu hatufi. Lakini hofu kubwa ni hofu ya kifo. Brother, hata kama mimi sijakusupport wewe ndugu yangu mmoja anafanya comment, sija kumpoteza siku moja. Brother, akifa kuna namna ambayo mimi najifeel, huenda hata wewe usielewe mazingira. Hata nikiposti mara 500, kwa sababu brother, miaka 20 ya nyuma kuwaga na mitandao ya kijamii, watu walikuwa na film mambo yao, kuna namna yao, watu kwa mwaga ya chozi. Lakini sisi umoja kwenye matatizo au msiba ni kitu ambacho kipogo tu, yani kitu ambacho kipo tu, tofauti na kusema eti hapo msanii bado kwa tumsupport. Come on brother, kifo ni kitu ambacho sijui nisemaje, kifo ni kitu yani ni hofu ya mwisho. Tunafanya vitu vyote, kifo. Na chingine kuomba msaada brother, kuna ugonjwa leo tunaona Diamond ndo msanii namba moja ana hela, tuseme hivi kwa tunavyoona sasa macho kida, lakini Diamond anaweza akapata ugonjwa brother, akajikuta na hela zake zote anakuja kuomba msaada kwa Watanzania. Just imagine marehemu Haitham alikuwa anatumia kwa siku sio 700,000 kisindano, bado maradhi ya kitanda brother, 700,000 kila siku. Kwa bongo bongo nani ambaye anaweza kutumia 700,000 msanii anaye katika mazingira kama haya? Kwa ana haki ya kuja kuomba msaada. Just imagine mtu kama msanii Professor Jay kupona kipindi fulani. Professor Jay ni msanii mkubwa brother, msanii mkubwa, kwa shakuwa mwanasiasa, kwa mbunge. Lakini matatizo yanavyokufika,
Au mfano hai mwingine Ruge,
sijui unanielewa, ni watu wakubwa. Kwa hiyo tatizo likikufika, oh brother, tatizo likikufika, achana na vitu sijui vitu gani, sijui burudani, sijui kupona anatumia vilevi nini. Watu wanaongea sijui kama juma la nimeona kapo sijui shisha mbaya, sijui sigara. Brother, yani kila nafsi itaonja mauti, lakini kila nafsi itaonja mauti kwa mazingira yake. Watu wengi wanashindwa kula kitu kimoja. Brother, hata kama msingi kwa sijui anatashisha au anamtaka kitu gani watu wanakizungumza. Brother, Mwenyezi Mungu kia unaona tupo hapa. Leo mimi naongea mimi hapa, inawezekana kesho nashuhuda kwa sababu mkaliwenu kafa. Kifo kipo. Ila tu kwa sababu binadamu anashindwa kujiandaa katika mazingira ya kupika, naona kutaka kila mtu sijui shisha hivi na hivi. Yaani hawajui nini maana ya kifo brother. Sio, unaelewa? Kifo kipo na matatizo brother. Sisi wasanii, maisha ya wasanii wengi hatujafika ile picture ya kusema eti mimi ni umwa hoi kwa siku. Mimi hapa binafsi nasema kabisa mbele ya kamera brother, mimi ukisikia bwana naomba msaada, hata nikiumwa kwa siku 10,000 nichangieni wanangu, bado sijafika uwezo huo wa kusema eti kila siku 10,000 kitanda. Unapita sometimes mwezi mzima bila kuipata ile 100,000 ile kwa pamoja na kwa issue. Ila sisi kwa sababu wasanii tunaishi maisha ya kubrand, mwanya akapendeza hivi, lakini ukimcheki hata 100 hana. Mkali, t-shirt nyeupe, kumbe ukinicheki baba hata tangu asubuhi sijala. Ndio mazingira yetu wasanii, lazima tujibrand. Sio ku maintain status.
maintaining status.
Kwa hiyo sio tu akaja kutoka mbele ya umma labda anaomba msaada, bwana nisaidie, labda kama alivyokuwa Azimu vile anaomba msaada msaidie. Mbona tumekuona sijui Small Planet tunavuta shisha. Jamani, kuna maisha yani matatizo brother, tumeambiwa wanadamu.
Sure.
Brother, fame unavyoziona hizi fame, yani sio leo tunatembea na glass nyekundu hizi. Brother, ukipata matatizo brother, usiangalie alikuwa anafanya kitu gani. Wewe fanya kitu ambacho nafsi yako inakusukuma kufanya, msaidie.
Lakini pia kwa kuongezea hapo labda na mimi niseme tu kwamba watu wasitafute airtime kupitia hili tukio. Watu wasitafute umaarufu kupitia hili tukio. Kifo hakina hodi, lakini pia huwezi ukasema eti tulikuwa hatusapotianagi. No, tunasapotianaga. Lakini pia lazima watu pia wajue kwamba kila msanii au kila mwanadamu kuna matatizo yake, kuna changamoto zake, kuna harakati zake ambazo anazifanya. Na ndio maana mfano mzuri hata Jux alikuwa ana share wakati yeye anahuzunika na hili linamkuta na yeye pale pale.
Kwa hiyo ndo tujifunze kwamba matatizo haya hayana hodi. Marehemu amesapotiwa kuanzia kwenye harakati zake, na ndio maana hajawahi kushare kwamba sisapotiwi jamani, no, mpaka umauti unamkuta. Though tatizo ambalo lilimkuta lilikuwa ni kubwa sana, kule ni kugombania pumzi, na ndio maana alikuwa kwenye chumba cha yaani kile ni chumba cha kugombania uhai. Yaani mle ni kama ni Maisraeli basi ni Maisraeli 500 hupo wanagombania roho yako. Kwa hiyo hata pesa ilitosha, watu walichanga, nchi nzima watu waliguswa, lakini pesa haikuweza kufanya kazi. Kwa hiyo kusema kwamba mbona mnamposti sasa hivi, amna, hizi ni taarifa za mshtukizo. Umeona, wewe upo na mitikasi yako huko, mwisho siku unakuja kupewa tu taarifa, na wewe ulikopo unajua kabisa kwamba huyu mtu niliongea naye vizuri jana, alikuwa tu vizuri jana, vitu kama hivyo. Kuna watu wengine wamefika hapa, taarifa wamezipata leo asubuhi. Imagine wengine tuna taarifa siku mbili nyuma. Kwa hiyo watu wasitafute airtime. Watu wasitafute airtime, ni vile tu hayajawafikia wao kwao. Na niseme tu, unaweza kuwa una pesa zaidi hata mamilioni, lakini kuna tatizo likifika, hiyo pesa yako haifanyi kazi.
Shukrani sana.
Yeah.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.